Bila shaka hujambo na karibu katika ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amethibitisha kuwashikilia watu wawili kwa tuhuma za kukutwa na noti bandia 52 zenye thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania pamoja na mashine moja ya kutengeneza fedha hizo. Noti ambazo zimekamatwa ni noti za shilingi 10,000 kumi. Katabazi amewataja watu hao kuwa ni Denis Mmari na Ali Muna ambao wote ni wakazi wa jiji la Dodoma na wamekamatwa kwa nyakati tofauti Septemba 16 na Septemba 17, 2024. Katabazi amesema hayo leo jijini Dodoma wakati anazungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, na amesema kuwa jalada husika limeshawasilishwa katika ofisi ya mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Huyu hapa Katabazi anatuhadisia zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia 52 za shilingi 10,000 zenye thamani ya shilingi 520,000 za Kitanzania pamoja na mashine moja ya kutengeneza noti hizo. Watuhumiwa hawa ni Denis Mmari na Ali Muna, wote ni wakazi wa jiji la Dodoma na tumewakamata kwa nyakati tofauti tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jiji la Dodoma. Jalada husika tumeshaliwasilisha ofisi ya mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Aidha,